Wewe mama unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Helena, Stella, hebu njoo. Kuna vitu naona wakati msomaji anataka kusoma hapa, kuna vitu naviona si vizuri kwenye mwili wako. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Helena nani?
Stella.
Stella nani?
Stella Joseph Honoli.
Stella Joseph Hononi. Hononi. Ni mwenyeji wa wapi?
Msukuma wa Mwanza.
Msukuma wa Mwanza. Kuna wakati uliwahi kwenda theater?
Nimeshaenda.
Ulienda mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja. Naona wanakurudisha tena theater.
Ndio.
Lengo la wachawi wanataka wakumalizie theater.
Asante baba.
Mungu akitaka kukuokoa, anakupeleka mahali pa kukusaidia.
Yes. Yes.
Utakapoingia kule theater ukafanya operation mara ya pili, manake hawataki utoke kule.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amina.
Hapo ulipo una uvimbe. Uvimbe ni
Yes.
Yes, my Lord.
Jesus.
Uvimbe umegeuka ni wachawi wamemgeuzia kansa.
Yes.
Hebu tusimame kwanza tuombe. Sasa Helena, unisikilize, usilie. Yesu anaenda kukusaidia. Umeteseka muda mrefu. Naona kuna mganga. Naona kuna mganga ni kama anakutoa chupa. Hii chupa anatoa wapi?
Amemtoa sehemu za siri.
Sehemu ya siri.
Ndio.
Ilikuwa ni chupa ina nini?
Chupa anasema ina damu.
Ina damu. Sehemu zako za siri. Shetani ana utandawazi mkubwa sana.
Yes.
Wako wengi, kikosi kikubwa.
Yes.
Tuombe tusambaratishe kwanza hichi kikosi.
Yes.
Tumombe Yesu kwamba kansa ya kichawi itoke kwenye damu yake.
Yes.
Tuombe katika jina la Yesu.
Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Mungu wa majeshi, Bwana uwezaye kuondoa kila vikosi vya kila aina, tunakuomba kwa mamlaka yako, vikosi vya wachawi vilivyoinuka kinyume kwa ajili ya kushambulia watu wako, e Bwana Yesu, tunavisambaratisha majira haya vipate kusambaratika kwa jina lako Yesu. Inua mikono yako juu, sambaratisha vikosi vya wachawi vipate kusambaratika kwa jina la Yesu. Popote walipo wasambaratishe maadui wote, popote walipo maadui wa ndani, kwa jina la Yesu wanasambaratisha. Sambaratisha wewe vikosi vya kuzimu, waganga na wachawi walioinuka kinyume kwa ajili ya kupigana na mama huyo, tunasambaratisha kwa jina la Yesu. Sambaratisha iwe juu ya anga, iwe ardhini, iwe ni kuzimu, tunasambaratisha vikosi vyote, vinasambaratika kwa jina la Yesu. Sambaratisha
Hebu sema, e Bwana Yesu, kansa ya kichawi iliyotumwa ndani ya mwili wa mama huyu, kuanzia kichwani mpaka kwenye utonyayo, kuanzia sasa tunachanganya damu yake na damu yako Yesu, ukasafishe na kuondoa wadudu wa kansa waliokaa kwenye ufahamu wake, waliokaa kwenye ubongo wake.
Kansa ya kichawi iliyotumwa ndani ya mwili wa mama huyu, kuanzia kichwani mpaka kwenye unyayo, kuanzia sasa tunachanganya damu yake na damu yako Yesu, ukasafishe na kuondoa wadudu wa kansa waliokaa kwenye ufahamu wake, waliokaa kwenye ubongo wake.
Tunapitisha damu ya Yesu ndani ya damu ya mama huyu, ikayeyushe vimbe zote, ikayeyushe maumivu yote, ikayeyushe uchawi wote kwa jina la Yesu.
Tunapitisha damu ya Yesu ndani ya damu ya mama huyu, ikayeyushe vimbe zote, ikayeyushe maumivu yote, ikayeyushe uchawi wote kwa jina la Yesu.
Hayapitisha damu ya Yesu ndani ya mwili wake sasa.
Damu ya Yesu.
Inapopita inaondoa kansa, uvimbe unayeyuka, kansa inatoka.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Pitisha kwa bidii damu yenye moto, damu yenye moto inapita kwenye mwili wake, damu yenye moto inapita kwenye mishipa, damu yenye moto inaondoa wadudu wa kansa ndani ya kichwa chake kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Haya, pitisha, pitisha kwa bidii, pitisha kwa spidi, pitisha kwa moto, kemea pepo la kansa litoke sasa, amuru hiyo kansa iondoke sasa, kataa kwake mauti iliyotengenezwa, mauti iliyotengenezwa ndani ya mwili wa mama huyu haina nafasi kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Itoke. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Inaondolewa. Kwa jina la Yesu. Ondoa.
Omba.